Hi, mambo?
Safi kabisa.
Mzima?
Mzuka.
Umependeza sana.
Asante sana.
Hii ni media kutoka Burundi, inaitwa djfanny 257 TV. Rosa Ree, unajisikiaje kuweza kuwepo siku ya leo?
Najisikia furaha sana. Of course pia niko inspired sana kwa sababu sio tukio ambalo ni dogo au vitu vidogo vinaendelea, ni vitu vikubwa vinaendelea, pamoja na birthday ya my big brother Fid Q. So he's also an amazing person na kuwa just being beside him and supporting him and being part of his family is big to me.
Style ambayo unayoimba sio kila mwanamke anavyo. Kwanza unajisikiaje? Unawezaje kwanza?
Ni kipaji, that's the meaning of talent. Kipaji ni kwamba pale ambapo Mungu amekupa zawadi ya kuweza kufanya vitu ambavyo not everybody can do.
Changamoto ambazo unakutana nazo kwenye muziki huyu, maana ukizingatia wanaume ndio wanaimbaga sana style kama yako, lakini unapambanaje na wanaume?
Well, mimi siangalii kama mapambano. I just get in and do me, alafu mengine baadaye. So basically ni kwamba Tunachange the game. Most of the time tumekuwa tukionekana maybe hip hop ndio wanaume wanaweza kufanya hip hop, only men. Lakini we have to change perspective ya watu. Na wanawake pia wapate nafasi ya kufanya vitu ambavyo wanaamini wanaweza kufanya. So it's all about confidence na kujituma na bidii.
Mashabiki wako kutoka Burundi wasubirie nini kutoka kwa Rosa Ree?
Vitu vingi sana. Nimewaandalia vitu kibao kibao kibao, na ningependa kuwaambia lakini sitaki kuhadithia, nataka kuonyesha kwa matendo. So yeah, let's work.
Thank you so much.
God bless.